Leo nimeamini neno la wahenga wa zamani, wale waliosema malipo ni hapa hapa duniani. Nilitenda baya kwa ajili ya binadamu wenzangu, nikasahau kama ningelipwa hapa hapa duniani. Nikiwa mimi, madogo zangu na baba yangu, tulitenda kitu ambacho hatukujua kama kingejirudia kwa ajili ya binadamu wenzetu. Leo najuta ni kwa nini nilifanya haya na ni kwa nini nililitenda hili. Endapo ningejua nisingelitenda. House girl, house girl.
Nashukuru sana dereva. Nashukuru sana. Hapa ndio nyumbani, nashukuru kufika kwako. Maadamu umetufikisha salama. Huu ndio mji wangu, nashukuru kufika kwako. Nakutakia safari njema. Nakutakia safari njema. Hapa ndio nyumbani kwangu. Karibu sana. Asante.
Ah, see, jamani mpenzi, habari za kazi?
Nzuri, mimi sitaki uniite mpenzi.
Kwa nini nisikuite mpenzi?
Wewe unafikiri baba yako akikusikia itakuwaje? Mimi niite mfanyakazi au house girl.
Niambie tu ni house girl.
Ah, sina usemi.
Umefurahi kuita house girl eh?
Nimefurahi. Maana babako unafikiri akisikia itakuwaje labda.
Lakini baba sio kitu, yaani sisi huu ndio utawala, yaani baba wala hawezi kusema chochote kile. Na nakuahidi kufanya vitu vizuri sana katika mji huu. Alafu kwa jana usiku kwa nini hukuja sasa? Nimekusubiri usiku kucha, niko macho. Kwa nini hukuja?
Awe mimi nije wakati nilikuwa naogopa nani kaka zako.
Ah, kaka. Kwani mimi nalala na kaka? Kila mtu analala chumba chake. Mimi nalala chumba changu na kaka chumba chake, kaka mwingine kaka chumba chake, baba chumba chake. Wewe ungekuja tu. Leo bwana kuna maamuzi bwana. Wewe njoo tu, yaani uwe huru kabisa. Uwe huru leo kufika pale uwe huru. Kwanza kwa ajili yako naacha mlango wazi, yaani silali, sifungi mlango.
Wedo. Wedo. Hivi toka muda ule nimekupa kazi. Kazi hujafanya.
Umeshaanza ndio bro. Kazi kazi, kumbe wote kazi. Alafu unanionea kwa sababu mimi mdogo au?
Ah ah, hebu sikiliza. Mimi nikikupa kazi natakiwa ufanye kazi.
Ah, wakati mwingine itakuwa unakuja kwa ustaarabu. Sasa kuja dogo.
Sasa unataka nije ustaarabu gani wewe unakosea?
Sasa kazi gani mimi nakufanya?
Unapokosea natakiwa nije ninapotaka mimi.
Ah, bro bwana wewe unazingua sana bwana.
Hebu nenda ndani kwanza. Nenda kafanya kazi hiyo.
Ah, basi lizika mwenyewe, pumzika, kaa basi mwenyewe.
Kafanye kazi hiyo.
Na hapo nje na wewe usikae muda mrefu. Kaa tu kidogo toka.
Ah, nenda ndani. Nenda ndani bwana.
Nikikukuta hapo nje na oh.
Nenda ndani. Oya. Na wewe umekaa hapo unalisikiliza hili.
Hamna, mimi nilikuwa
Sasa nakwambia baba alipendi hili. Yaani basi tu. Alikuwa anakuambia nini?
hamna, alikuwa anapiga story tu.
Ah, kumbe story tu.
Eh.
Sasa vipi na ule mpango ambao nilikwambia vipi unaendelea?
Wewe mpaka mtu nimefikia hatua mimi naongea anasema safi, vitu vingine natakiwa ujiongeze. Mimi nimeshakubali.
Yeah. Sasa hapo ndo nakwambia hivi. Hapa mama mayai joto utakula. Hata mayai baridi mimi nitakuletea mtoto.
Kweli eh?
Hapa mimi ndo nashikilia mjengo.
Ah,
Sio huyu dogo huyu, simsikilize huyo.
nakuamini lakini.
Eh, hapa inatakiwa ukomae na mimi. Ah, sasa kwa hiyo hata usiku wa leo utakuja chumbani.
Yeah, nitakuja.
Ah, safi sana. Yaani hapo safi kabisa.
Eh?
Sasa nakwambiaje?
Eh.
Ngoja sasa dingi asije kanikuta. Sawa?
Ah.
Nakusubiri sasa kwa hamu.
Poa, nakuja, ngoja kwanza nimalizie kuosha vyombo.
Poa poa.
Mhm. Hawanifahamu hawa. Nitawachanganya hadi basi. Mpaka watanijua mimi nani. Mimi ndo.
Dogo na dogo, nimewaona na hii nimelichukulia uzito fulani. Nimewafuatia kwa muda mrefu, na hii ni mara ya pili nawaonyeni, nawaita kuwaonya. Huyu house girl mwacheni bwana, mwache, amekuja anafanya kazi, mwache afanye kazi.
Alipo hela.
Analipwa hela sawa, lakini hajaja kufanya mapenzi, hajaja kugomba. Sikia nawaambia, wewe huyu kakako wewe mna share house girl. Sababu nimemwona juzi kwako, ametoka kwako, nimekuambia hilo.
Lakini jana mwambie usiku wa jana ametoka wapi? Wewe dogo, usiku wa jana alitoka wapi? Alikuwa anafanya nini mle mwako?
Kwanza mle mimi alikuja tu nikamwambia bwana.
Basi naonekana hiki kidogo kichokozi hiki.
Ngoja naomba nisikilize. Kaka mimi mle ndani nikamuita achukue vyombo. Aliniletea chakula nikasema basi njoo uchukue hivi vyombo. Alivyochukua vyombo ndo akawa anaondoka mdole, ndio maana mkawa mmepishana pale.
Mshua.
Ila huyu mimi mwenyewe huyu nikamshtukia. Huyu Huyu kaka mimi nakwambia kitu ambacho kipo live.
Wewe unishtukia mimi wewe?
Madogo, mimi nawaambieni, huyu ameletwa na baba aje afanye kazi za ndani. Si mnamtumia.
Ah, sisi tunapiga naye story tu za kawaida brother na wewe. Umeona?
Sasa sikia, sikia.
Tunapiga naye tu story.
Hii ni mara ya mwisho. Sawa? Hii ni mara ya mwisho. Nikija nikimkuta chumbani kwako awe analeta vyombo, awe anafagia. Tuliwaambia, tulikubaliana kila mtu chumbani kwake ajifanyie kazi. Chumbani kwa kila mtu chumbani kwake inatakiwa house girl asiingie. Yaani wewe chumbani kwako, chumba chako ni chumba chako. Mlangoni aishie pale na kuendelea na mambo mengine. Lakini chumbani kwako sitaki house girl aingie chumba cha mwanaume yoyote.
Hapo kaka na mimi nakupinga. Ngoja mimi nataka nikwambie kitu kaka. Mimi hapa nilipo bwana nina kazi nyingi. Siwezi nikaanza kupiga deki wakati baba amemleta house. Maana house girl nini?
Licha ya kazi, wakati mwingine mtu ndiko hapa hapana mtoto mdogo. Umeona? Akiosha vyombo, akija kwangu anapiga deki, anachukua vyombo, anakusanya, analeta chakula, nakula. Sasa mimi nitajuaje kama chakula kimeiva asipokuja kuniita, kuja kuniletea, nitajuaje?
Afu nilijua tu wewe dogo utasuggest sababu wewe unafuliwa paka nguo. Utasuggest sababu nione unafuliwa paka nguo. Sikilizeni, sikiliza.
Yaani mtu kusaidiwa siku moja tu bro, naona kama vile.
Umesikiliza na kukata vibao, na kukata vibao sasa hivi sitaki kubishana.
Bora tena mnyoroshe huyu.
Nimesema kuanzia leo. Sawa? Sitaki house girl aingie chumbani kwa mtu yoyote kati yenu nyewe wawili. Au tuseme kati yetu sisi watatu.
Basi poa bro.
Sitaki house girl aingie chumbani kwa yoyote, sawa?
Ila huyu amezidi. Huyu
Nimesema wewe sitaki.
Amezidi.
Hapo nyie. Kubishana kijinga. Tusiendelee kubishana kipara. Sitaki house girl. Afu hii kofia vaa heshima, sio unakuja unavalia kiuno.
Kwanza yangu. Weke heshima wapi?
Haya, kila mtu endelee na jukumu lake, ila nimesema ole wenu. Ole wenu.
Poa basi bro, basi hawa wanaingia kwako tu.
Ila mimi huyu siwezi kuongozana naye kwa sababu namjua tabia yake.
Twende.
Wapi kwenda huko?
Anamfuata tena, anafuata au sigeo tena.
Wapi?
Twende.
Wewe fuata, hebu kwenda bwana.
Basi mimi nakuja huko huko.
Niache.
Nakuja huko huko.
Eneo watoto kujifunza itakuwa kazi sana kwa namna hii. House girl inatakiwa akutane na mtu kama mimi. Nyie watoto wa juzi tu mtangulie kuoa kaka yenu kuoa, afu nyie mnaenda kukupaparikia paparikia ni kama
Wanangu, nimewaiteni kwa ajili ya swala moja tu ambalo nimeona kwenye mji wangu huu linaonyesha kusumbua. Nasikia mwanangu mkubwa?
nasikia sana.
Nimewaiteni hapa kwa ajili ya swala moja. Nimemleta huyu binti kwa ajili ya kazi za hapa nyumbani, lakini imeonyesha kuna tatizo ambalo mmekuwa mkimzongazonga.
Dingi. Basi mimi. Kiblo hiki hapa hiki. Umeona? Hiki ndio nataka kio kinatembea naye. Mimi sinajua.
Alafu wewe dogo uroho roho wako unataka vitu vya.
Acheni kelele kwanza.
Chenyewe hichi wewe usahau jana.
Huo ni uroho huo.
Acheni kelele kwanza. Naomba mnielewe, mimi ndiye baba yenu. Nimemleta huyu kwa ajili ya kazi za hapa nyumbani, na kazi hizo si kazi zenu ninyi.
Bro mimi. Eti tunavunjana heshima eti.
Naomba ukae.
Miki bro,
Dingi.
Naomba ukae.
mzee aweza kanitia Miki bro huyu. Yaani mimi huyu aweza kaniita Miki bro.
Dingi, msaidie Dingi.
Miki bro mimi.
Msaidie Dingi.
Kwa kuwa wote mna makosa, naomba mkae.
Manake anataka anatembea naye yeye.
Afu
Dingi, Dingi. Msaidie Dingi. Dingi. Ndampiga mimi.
Wewe unagoma kwa sababu ya uroho. Unaona?
Nikisimama mimi.
Ni njoo sasa, njoo.
Sasa
Nikisimama mimi.
Njoo sasa.
umegoma kusimama mzee na wewe. Hebu kaa huko bwana, hebu kaa kwenye kiti bwana.
Unanipata?
Kaka bwana, ukiamua kunizingua hebu nizingue bwana.
Nikisimama mimi kikao hakipo.
Njoo sasa, njoo.
Yaani unasikia?
Yaani mtoto huyu kuota manywele tu mzee imekuwa tatizo.
Nikisimama mimi kikao hakiko.
Kinasumbua hiki. Kinataka hivi natembea naye, kafu kinanitukana kila kiniona.
Nikisimama mimi kikao hakiko. Mimi ndio mwenyekiti. Mimi ndio mwenyekiti wa kikao. Nikisimama kikao kimekwisha.
Mwambie huu.
Sasa mimi nasimama. Nikisimama kikao kimekwisha.
Anisaidie mimi. Nisaidie mimi.
Nimemleta house girl. Na kwa ugomvi wenu nimeshahisi kitu. Taarifa kaniletea yeye.
Mimi mzee nakwambia kitu kimoja.
Taarifa, sikilizeni sasa.
Ngoja nikwambie mzee.
Sikilizeni, taarifa kaniletea yeye kwamba ninasumbuliwa na wanao. Heri nirudi. Huyu anataka kunioa, huyu anataka kunioa, huyu anataka kunioa, huyu anataka kunioa. Sasa mimi
Hiki kibraza hiki.
Nimekukataza kusema hiki.
muheshimuni kaka yenu.
Unaona mzee? Hana heshima.
Muheshimuni kaka yenu.
Yaani kaka anamwambia hiki.
Nimekukataza kukiita.
Nimesema nikisimama.
Sasa baby, vipi mbona sikuelewi hapo? Naona dogo umemkubalia, kaka umemkubalia, hadi mimi umenikubalia. Sasa uone kama hapo kuna tatizo?
Amna, mimi nakutaka wewe. Mimi wale kwanza, yani tuseme, yani wale wananipotezea tu muda wangu wale. Mimi nakutaka wewe.
Unanitaka mimi? Unanipenda kweli?
Eh.
Sasa sikiliza, mimi nakwambia kitu kimoja sawa?
Mhm.
Wale wote nataka ukawaambie neno hili moja.
Neno gani?
Waambie siwataki. Sihitaji mtu yoyote anitongoze wala niite kwenye chumba chake, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Mimi ndo nakwambia hiyo. Kwa sababu yote haya ni kwa sababu ya kukupenda wewe. Yaani hapa nilipo mimi nakupenda wewe zaidi ya wale ambao ni hata kaka hata dogo hawezi kunifikia.
I say, yaani mpenzi wangu, yaani nimeamua nikulete kwenye store.
Mhm.
I say, napigwa vita, napigwa vita usiku na mchana. Yaani nakwambia napigwa vita. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja.
Mhm.
Hivi ni kweli wanaosema kwamba kaka umemkubalia, kaka mwingine umemkubalia, hadi mimi. Sasa hivi kuna kweli hapo?
Amna, hao mafala tu, mimi nakutaka wewe.
Kweli unanipenda mimi?
Wewe ndo nakupenda sana kuliko wote.
Kweli bwana, nakuomba unipende bwana. Yaani mpaka ninapigwa vita mpaka nashinda hata kuita kwenye chumba changu. Angalia sasa mpaka kuitia kwenye store. Kweli ni halali?
Ah, wewe usijali, usijali.
Sasa kiti hiki kinaweza kinguka tu wakati hapo tulikuwa tumekaa tumelala tumestarehe. Umeona? Hivi wewe umependa mazingira?
Amna, sijapenda hata kidogo.
Sio vizuri hata kidogo. I say. Nakupenda jamani, nakupenda jamani. Yaani mpaka nimepitiliza, yaani la kusema sina.
Hapa naona mna ulinzi kidogo kidogo. Niambie.
Sina sema.
Lakini baby,
Mhm.
bwana, wale dogo madoglasi yani. Unaona? Yaani kila muda wako mimi na wao, wao na mimi. Yaani nisichepuke maskini wa Mungu ili hapa limoja. Nisifanye nini ili hapa lingine. Hebu sijakukatisha. Niambie kitu kimoja. Vipi kuhusu mimi na vipi kuhusu wao? Yaani vipi kuhusu akina bwana mdogo na vipi kuhusu mimi? Hapo tu ndio tutapeana ukweli sasa.
Hamna. Wewe unafikiri mimi nawapenda hao? Hao mabwege tu kwanza hata kuvaa wajui, mwingine shati kageuzia nyuma, baada ya kuvaa mbele akavaa kichwani, sijui kavaa miguuni shati. Kwa hiyo mimi nakutaka wewe.
Ujue hapo ndo nakubali kwa wewe kweli ni mtoto. Ujue hata hapa nyumbani baba akiruhusu kuoa.
Wewe muangalie tu hata huyo mdogo wako huyo, sijui kakako huyo. Miwani kama mpima vichocho.
Na kila siku yuko pia haumwi macho yule.
Mimi nitamkubalia huyo. Eh.
Haumwi macho yule. Umesikia? Haumwi macho yule, yani yule haumwi macho. Hana tatizo la macho. Miwani vile vile kama popo, yani usiku na mchana anashinda na miwani. Umeona?
Eh.
Lakini isiwe shida, tuame kwenye mambo ya utani huko. Yaani mimi hadi nakuita huku chooni. Yaani moyo wangu kama transformer, lakini achana nao.
Mm.
Na kuomba fanya kitu kimoja. Sababu hata leo hii ndani ya hii nyumba tukiambiwa haya tuanze kuoa, lazima mtoto wa kwanza aanze kuoa ndo afuate wengine. Kwa hiyo ukiwakubalia hao mabwege, sidhani kama utakuwa umetimiza ndoto zako za maisha.
Mimi siwezi nikawakubalia. Wana nini hao? Muone mwingine yule hata soksi hajui kuvaa.
Hey. Yani
Amevaa tu viatu peke yake peku peku tu. Bila soksi.
lakini tufanye mpango mmoja.
Eh. Mm.
Kuwa busy. Kuwa busy for everything.
Mm.
Hadi baba sasa sio anaona upepo wako unaenda wapi. Ila tafadhali moyo wangu mdogo bwana, nikikuona tena nakatisha vyumba vya wale madogo, haki ya Mungu sitakubaliana na wewe.
Na mimi nakuahidi sitakatisha hata siku moja. Yaani utaniona hivi.
Ete. Hapo sasa utatangulia kutoka, afu mimi nitafuata, sawa? Si unajua tena maneno maneno.
Eh.
Asante, nakupenda.
Haya, na mimi pia.
Love you. Yeah. Tuliza moyo.
Safa saphela isizwe simnyama iwasafa Lamula mola hayininkokhelize wemaye wemolo wasafa saphela isizwe simnyama.
Na kitu kipo kama ndoto.
Bora angeniacha, aniache hata mimi.
Bwana wewe. Na mimi bwana.
Aniache hata mimi.
Ni bora zaidi.
Sasa wewe dogo ucheki kofia mwana.
Ni bora zaidi mnapokuwa
Yaani kofia hiyo uliyovaa sio vizuri.
Mwanangu poa tu, mimi kaja niwe kama hiyo.
nakuwa nimewaita afu mnakuwa mmefika kabla ya mwenyewe.
Kaka. Safi.
Sasa wewe umetuita umetukalisha.
Yaani umetukalisha mwanangu bro, leo ndo nimeona kabisa wewe bro hufai bwana.
Umeona?
Yaani toka siku zote mimi bro nakuheshimu sana na kuamini sana.
Lakini nashangaa ni leo.
Yaani leo sisi tumekaa hapa mpaka tumeanza kuongea ambao sio kabisa. Hadi dogo ananiponda. Bro sio.
Ni kupondana mbona kawaida?
Ita niembe tiangalia kofia hiyo.
Leo amezidisha.
Alafu na hiyo kofia ya nini?
Hey boy mwenyewe bro, hebu mwambie bwana. Mimi nimetoka kumwambia sasa kwamba hii kofia sio kitu, sio kofia nzuri.
Haya. Basi jamani. Natoa basi navaa
Bora hata kutupa inawezekana hiyo kofia.
Miwani yenyewe kaa popo, yani mchana usiku nayo.
Jamani mbona mnipendi? Mbona mnipendi? Afu bro mbona kila saa lazima uniponde ponde unitukane hivi? Hivi jamani ndio maisha gani tutaishi haya jamani?
Okay. Isiwe shida bwana. So kila muda tunaendelea kuongea mambo ambayo hayana faida.
Aya, hapo sasa ndio umeongea bro.
Sasa
Afu kama brother. Unajua leo tumependeza sana leo. Tumependeza.
Leo tumekiri amri ya Dingi.
Tuongee mambo mazuri.
Tumekiri amri manake Dingi ni mtu mwenye pesa. Kila siku huwa anatushauri kwamba watoto zangu nawanunulia minguo.
Yaani leo tumependeza sana.
Hebu vaeni vizuri. Sisi watu tuna
Ngoja kaka ongee bwana. Ongea kaka.
mimi mwenyewe niwasubiri muongee mmalize, sababu hata ongea yenu yani haina balance.
Ili alimalizi maneno.
Huyu kaongea, huyu kaongea, mmeongea.
Ili.
Jamani.
Lakini ngoja tuachane na hayo. Kaka ndio leo tuliita hapa ndio umesababisha kwamba mpaka sisi tukae hapa.
Sasa
Hebu lete maneno kwa.
cha maana ninachotaka niwaambieni wadogo zangu, na mlisikilize hili neno, mliweke akilini. Hili neno mlifanyie kazi. Hili neno langu mlione kana kwamba Mungu amelitwaa chini ya ardhi hii, kwa binadamu aliowaumba walisherekee, walitimize na waone kitu alichokifanya. Sijui mnanisikia vizuri? Wewe dogo, hebu acheni ujinga basi.
Nani anavaa kofia kama huyo?
Kama mtaki basi tusambaratike jamani.
Tunakusikiza kaka.
Hamna, sasa ananivalisha kofia kama ile mimi mtu mzima.
Mtu anapoongea ka sikiliza point. Sasa unapoendelea kufanya mambo yako unakuwa huna interest na kitu ambacho nasemeje. Nataka niongee neno ambalo nadhani inatakiwa mlisikilize, mlitendee kazi kana kwamba ni sheria ya Mungu imeshushwa. Nabii Musa akaichukua kuwasomeni nyie. Ni hivi, mimi ni kaka yenu. Katika sheria tunaweza kusema mimi niko juu ya sheria hapa nyumbani. Yaani kama sheria baba anaitunga basi mimi ndo naidhinisha iwepo au isiwepo. Yaani tukisema hii kama ndo nchi, yani mimi ni waziri mkuu.
Wewe waziri mkuu?
Achana na hicho, natolea mfano.
Anasemea mfano.
Kama ingekuwa nchi, mimi ni waziri mkuu, baba rais. Kwa hiyo mimi naenda kutia sahihi yangu ya mwisho.
Mimi ningekuwa nani?
Nataka niseme hivi, mimi ni kaka yenu na mimi mkubwa kwenu. Katika maisha haya tunayoishi, mimi naweza nikawa wa kwanza kutenda kitu na nyie ndo mkafuata.
Lete maneno bro. Tunakufuata.
Bwana, leo hii wakisema hii nyumba tunataka mtoto wa kwanza aoe, nitaoa mimi. Yule msichana mfanyakazi, house girl ndio. Mimi nimekaa na mzee tumeongea kwa inatakiwa tuende kwao nipeleke mali baadaye nimuoe. Mtoto ananipenda, ameridhika na mimi. Lakini tatizo lenu nyie vipanya, nyie vipanya nyie. Naweka begi mmeenda mmeng'ata. Mmeenda naweka mfuko wa lambo hapo mmeenda mmetoboa. Nyie vipanya ndo tatizo, mnapita pita karibu na mimi.
We bro.
Na mimi paka nikitoa makucha yangu.
Samahani, mimi nataka nikuulize.
Ndio story umetuletea sisi hapa hizi?
Ngoja. Mimi nataka ufafanue. Umesema house girl nini? Amefanyaje?
Nataka kuoa.
Unataka kuoa? Hasu wewe brother muoeje mwanamke kama yule?
Yaani katika wanawake wananipenda yule namba moja.
Umeona? Wewe unataka kumuoa, na huyu anataka kumuoa huyo, na mimi pia nataka nimuoe huyo huyo.
Unataka kumuoa?
Na mimi nataka nimuoe.
Na wewe tena unataka kumuoa?
Yule mwanamke anani kwa basi yule mwanamke sio mtu, malaya yule. Bro, sasa kama utaoa yule mwanamke utaoa malaya, mimi nakwambia kitu kimoja. Yule kama we, bro, mimi nataka nikwambie nini wewe?
Sasa utaoeje?
Yule mwanamke katembea na mimi.
Utaoeje mwanamke?
Na huyu dogo bado anasema anampenda. Manake ametembea naye. Na wewe pia unasema unataka kuoa. Manake mtu kama anataka kuoa amefikia mtu muda wa kuoa, ametembea naye.
Ah, brother.
Blow up umepotea. Yule mwanamke malaya mimi nakwambia.
Basi kumbe kama hivi itakuwa
Yaani sio heshima kabisa dogo, mimi nakwambia.
na kama utamuoa yule brother, basi umeoa matatizo, umeoa matatizo.
Na ningewaambia hivi, wote wawili mnisikilize mimi. Yule mwanamke natakiwa nimuoe mimi. Mimi ndo mmiliki wa huu mjengo.
Ah, bro, huyu ni kaka yetu.
Mzee ananiamini mimi hapa. Wote nyinyi mpo tu nyuma yangu.
Sawa, inatakiwa tumwambie bwana huyo mwanamke hafai kuoa.
Hamna cha kaka.
Kwa sababu gani? Ananipenda mimi. Sawa?
Ila mimi nataka nishauri kitu. Kwa sababu huyu ni kaka na ni mtu mkubwa na huyu demu katuchafua hapa nyumbani. Niachie mimi. Wewe kaka utapata matatizo ambayo huyataki. Niachie mimi.
Yani sikiliza, wait for this. Yani nilikuwa nimeleta hii point, nilikuwa nataka nikamate kambale wangu.
Hiyo sio point.
Yani kambale walikuwa ndani ya
Wakamate kambale nchi kavu.
Hiyo sio point.
Utakamata kambale nchi kavu.
Yani hapo ndo nimeweka mtego ndani ya bahari. Yani kwa nimeongea hiyo point, hakuna cha kuoa, hakuna cha nini. Nilikuwa nataka nijue, je, macho yangu yanasadiki kweli? Wadogo zangu, sikuwa na maana hiyo.
Hamna lolote.
Sikia sasa niwaambie. Sikuwa na maana kuwa nataka kuoa. Nilikuwa nataka nijue, je, ni kweli yule binti anatuchanganya? Na kama anatuchanganya, inatakiwa tumfanyie kitu ambacho ye mwenyewe atabaki anatukumbuka duniani na ahera.
Sasa
Alafu brother, hiyo ni point. Kwa sababu akija kwangu anasema ananipenda.
mimi nataka niwashauri, mimi nataka niwashauri.
Akienda kwa anasema anampenda. Akija kwako anasema ananipenda. Sasa hajatulia.
Mimi nataka niwashauri. Naungana na nyie kwamba tumfanyie kitu ambacho sioi. Mimi si ndo nawaambia huyo sioi. Naungana na nyie. Sasa kwa taarifa yenu, naungana na nyie kwamba huyo demu tunamfanyia kitu ambacho haji kusahau. Na mimi ndo nitakuwa wa kwanza.
Sasa unaenda wapi? Sasa rudi tuongee tunafanyeje?
Sasa nyie si mnajifanya wajanja, eti ngoja.
Rudi sasa, rudi hapa.
Nyie mnajifanya wajanja huyu anasema amekuja na mada ya kusema nataka kuoa.
Ah, rudi.
Baadaye kageuza.
Ah, basi.
Anasema mimi mwenyewe nikamwambia bwana nataka kuoa. Baadaye tena akageuza akasema nakubaliana na wewe.
Si muungana na sisi, si muungana na sisi.
Unakubaliana?
Kama muungana na sisi tulia sasa tujadili tunafanya
Ni jamani.
Tujue tunafanya nini.
nini?
Haya.
Muda pia ni mali.
Eh.
Mimi hapa inatakiwa niende mjini nikanunue simu mpya, lakini naona
Haina shida, haina. Haina shida, haina shida, haina shida.
Ah, ni brother jipendelea brother, kununua
tunaongea ongea.
Haina shida.
simu mpya. Yaani mimi sijainunua simu mpya hata siku moja.
Haina shida.
Ile nimekwambia ile dumbukia kwenye maji nitakuachia utapeleka kwa
Katika watu ambao wanamiliki.
Kwa fundi.
fundi. Kwa fundi.
Ah, asante
Okay.
Katika watu ambao wanamiliki simu ni
brother. Asante.
Madogo.
sisi.
Madogo.
Simu tunamiliki simu za maana.
Madogo.
Tunamiliki simu yetu tunamiliki.
Madogo.
Hebu toa simu yako tu.
Yaani hawa majamaa yani mimi siwaelewi sasa. Hivi mmeenda hivi hamjui muda tunaotumia hapa?
Basi ameisha basi.
Kwenye ukweli yani tuachane.
Kaka ameisha.
Na misha tunafa.
Ah.
Kwenye ukweli nyinyi hamuoni kwa tu tuko nje na muda.
Basi mimi nasema ameisha.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tujadili sasa, tujadili sasa.
Tuko nje na muda, tujadili tunafanyaje.
Ah, sawa.
Wewe unaoneje? Wewe unaoneje? Una suggest tufanye nini?
Yaani huyu dada cha kumfanyia ni kitu hiki.
Mimi wazo ninalo.
Kwa sababu yeye amejifanya mjanja kupita sisi.
Kwa hiyo mbaka.
Huyu ni kumbaka.
Tumfanyie mnyama.
Huyu ni kumbaka. Yaani huyu wote watatu halafu amejifanya mjanja.
Ah, peane mikono.
Huyu ni kumbaka.
Ehe.
Huyu ni kumbaka ili ajue kwamba sisi ni wanaume.
Twende, twende. Ah.
Amekufa. Mmeua. Kufa.
Wewe umeua.
Nyinyi mlianza? Amekufa.
Safa saphela isizwe simnyama. Iwasafa. Lamula molo eninkokhelize wemaye wemolo. Safa saphela isizwe simnyama. Iwasafa. Lamula molo eninkokhelize wemaye ngiyakhala. Safa saphela isizwe simnyama. Iwasafa. Safa saphela isizwe simnyama. Iwasafa. Lamula.
Wazeni tunafanya nini bwana? Kama mpendi mtaki kuanza cha kufanya, piganeni wewe ya kupeana mizozo bwana. Eh. Kama nyinyi mmeona kubishana ni bora, basi tutwangeni, piganeni.
Kwenda kumuua.
Nimesema
Hata kama nimeanza, wewe umekuta mzima.
Tufikirieni cha kufanya.
Tena wewe?
Kwanza cha kufanya. Si mida ya kwanza kulalamikiana tu pasipo maana. Wewe.
Sasa hiki eti ndio kinanikatalia mimi eti umeua wewe. Yaani hiki bwana, hiki brother bwana, na wewe muda mwingine unakikanya bwana.
Mtoto wa watu
Ameua huyo.
Huyu.
Nani kauawa?
Huyu.
Huyu. Nauliza nani kauawa?
Wote.
Nauliza nani amekufa?
Au siga.
Wote hapa wote tunahusika. Wote.
Wanasema nani amekufa, sio nani ameua.
Au Sigero, kwani hujamwambia?
Au Sigero amekufa?
Safa saphela isizwe simnyama. Iwasafa. Lamula molo eninkokhelize wemaye wemolo. Safa saphela isizwe simnyama. Iwasafa. Lamula molo eninkokhelize wemaye ngiyakhala. Safa saphela isizwe simnyama. Iwasafa. Safa saphela isizwe simnyama. Iwasafa. Lamula molo eninkokhelize wemaye wemolo. Safa saphela isizwe simnyama. Iwasafa. Lamula molo eninkokhelize wemaye ngiyakhala. Safa saphela isizwe simnyama. Iwasafa.
Hayo ndiyo mimi na familia yangu tuliyoyatenda. Nikiyakumbuka huwa yananiuma sana moyoni. Tungejua mbele kingetokea nini, tungekumbuka jana yetu. House girl, House girl, najuta sana kukutendea hilo.